Neema si msanii, ni mwimbaji.
The future is here.
Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hapa ni Afro-voice TV na mimi ni Ray wa Mwanya, Tabasamu Kicheko au Rehema Mtiki. Tunapatikana Canada, jimbo la Quebec, hapa hapa Sherbrooke, na siku ya leo tuko na msanii ambaye anatuwakilisha poa kwa upande wa Bongo Flava, anaitwa Alaska Simba. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na tumeona ni vizuri zaidi tuzungumze naye angalau kwa wale ambao wamjua wapate kumjua, na yale ambao uwaga amuyajui kutoka kwake leo mtakwenda kuyajua. Habari yako Alaska Simba?
Fresh mzima.
Mzima. Nimekutambulisha kama Alaska Simba, labda unaga majina mengine tofauti nayo?
Nina majina mengi tu, lakini zaidi sana ya wazazi walionipa kama Kaski.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Mm.
Na kwa nini ulijiita Alaska Simba?
Alaska Simba nimetunukiwa na marafiki shuleni hapo, cause nilikuwa mtu ambaye sipatani na baridi, yani mimi na baridi waga tupendane pendane, so walikuwa wanatumia hilo jina kama kunichokonoa tu, kunichokoza, so yeah.
Ndiyo. Yeah. Ndiyo. Labda Alaska inamaanisha nini?
Siwezi sema sana Alaska inamaanisha nini, but Alaska Simba ni state ya Amerika.
Ndiyo.
Yeah, kitu kama hicho.
Mhm. Umesema kwamba wewe ni mtu ambaye ulikuwa upendi sana mambo ya baridi ndo wakakupanga Alaska.
Mhm.
Na Alaska labda ni kitu gani? Ni Alaska na baridi vinaendana nini?
Yaani Alaska ni sehemu ambako pana baridi sana.
Ndiyo.
So nafikiri kinafahamika sana kwa watu wengi, lakini so watu walikuwa wanatumia tu hivyo kunitania, kunichokoza kwa sababu mimi sipendi baridi.
Mhm. Okay, sawa, tunajua kwamba wazazi wengi wakishampa mtoto jina kamili waga wapendi tena kubadilisha. Labda kwako hujakutana na changamoto kwa wazazi?
No.
Ndiyo.
Wazazi waga wananiita jina ambalo wamezoea na nikienda mtaani na kwa wanaonifuatilia wananiita Alaska Simba.
Ndiyo. Mhm.
Yes.
Labda ulivyopangwa hilo jina la Alaska Simba shuleni, nyumbani walipokeaje jina hilo?
Hakuna atakachokipinga kwa sababu ni mambo ya ujana.
Ndiyo.
So, yeah.
Okay, sawa, tuachane na hayo. Labda Alaska Simba kwa sasa hivi wewe ni msanii ambaye una trendi sana.
No.
Ulianzaje kuwa msanii?
Kwanza before kuwa msanii nilikuwa dancer.
Ndiyo.
Lakini dancer ambayo nilikuwa naandika na kuimba kwa muda huo mmoja.
Mhm. Ndiyo.
Lakini nilikuwa natumia sana dance cause
Mhm.
kipindi chetu sisi tukiwa kempu Tanzania pale, hatukuwa na uwezo wa kusema kwamba niingie studio niende kurekodi, sijui nipate sehemu pa kurekodi.
Ndiyo.
So ilikuwa rahisi sana kupata nafasi ya kwenda kuchezea kuliko kurekodi. So nikafocus na kudensi, but nilipofika huku then ndo nikaanza kuimba.
Lakini unaamini kipaji cha kuimba ulikuwa nacho tayari?
Cha familia.
Cha familia. Ni kipaji cha familia.
Of course. Yeah.
Hivi kwenye familia ni wangapi ambao ni wasanii?
Si wasanii lakini wana uwezo wa kuimba.
Ni wangapi ambao ni waimbaji labda?
Sisi wote.
Wote?
Eh.
Labda mko wangapi kwenye familia?
Simama familia tena hapa. Tupo wengi nyumbani.
Maana umesema kwamba ni wote.
Tupo sasa ilikuwa wote 20.
Kama ni 20 wote 20 wanaimba. Ah.
Si waimbaji lakini wana uwezo wa kuimba.
Okay, hongera.
Asante.
Labda mara yako ya kwanza kabisa kuimba, Alaska Simba kuimba ilikuwa lini na ilikuwa wapi?
Eh. Yaani mara yangu ya kwanza kumi kwanza kuimba officially.
Mhm. Yeah.
Sikumbuki sana lakini ilikuwa mwaka 2017.
Haukumbuki sana, yani hauna uhakika.
Yaani tuseme kuanza kuimba. Nilikuwa naimba ya mtaani mtaani tu, naimba kwenye kwa kurekodi simu nini na nini, lakini kuanza official ilikuwa nafikiri ilikuwa mwaka 2018. Ndio nilianza kuupload ngoma yangu ya kwanza kabisa.
Ndiyo.
Yes.
Okay, sawa, labda turudi nyuma kidogo. Umesema kwamba kuimba ni kipaji cha familia, labda Alaska Simba, siku uliogundua kwamba mimi Alaska nina kipaji cha kuimba ilikuwaje siku hiyo?
Ni kutokana na watu tu walikuwa wakinitizama ninavyoimba akasema kwamba Alaska wewe una kitu cha kufanya.
Mhm. Mhm.
So na hata kama ni tukisema huku nilianza kurekodi ngoma yangu ya kwanza inaitwa Ndoa hiyo.
Ndiyo.
Aliyenipeleka kwenye nani studio alisema kwamba mimi nina kitu kwa sababu alisikiliza rekodi ambazo niko na rekodi kwenye simu, Alikuwa ameshangaa sana akasema, "Ah, mbona kitu cha kufanya?"
Mhm.
So akanichukua akanipeleka studio.
Ndiyo. Mhm.
You get me?
Ya, mpaka kwa sasa labda tukuweke kwenye level gani ya wasanii? Labda tukuweke kwenye chipukizi au msanii mkubwa kwa sasa hivi.
Mimi siwezi sema kwamba mimi ni chipukizi kwa sababu nimeanza kitambo.
Ndiyo.
Unaona? Na siwezi kusema kwamba mimi ni legend, no, no, no.
Mhm.
Mimi tu ni msanii wa level yake, pana sio wa kawaida.
Wa kawaida. Wa level wa level gani labda?
Wa kawaida ni wale ambao siwezi sema level ni gani, nyinyi mashabiki ndio watanipa level niliyoko. Na wewe pia unanitizama utanipa level.
Mhm.
Hivi msanii wa kawaida ni wa aina gani?
Msanii wa kawaida ni yule asiyekuwa na makuu.
Yeah.
Nikisema makuu ni mtu ambaye ana uwezo wa kuandika, hadi aandikiwe, hajawahi toa video, hajawahi toa audio, vitu kama hivyo.
Hivi kuna uwezekano kabisa mtu akajua huyu msanii hana uwezo wa kutunga au labda wala wanamwandikia? Kuna mtu yote anaweza akajua hilo au
Hakuna anayejua, but yeah, unaweza kujua pia kwa kupima. Kwa kujua kwamba tu uandishi ni wa kwake na sio wa kwake.
kiaje?
So utajua mwandishi kwa sababu kila msanii ana uandishi wake. Unaona? Kila msanii ana uandishi wake. Mimi nikisema niandike ngoma yangu utasema kwamba Alaska ameandika. Na nikiandika hata Clever Boy akiandika utasema kwamba Clever ameandika.
Ah, ndo mara yangu ya kwanza, labda kwa watu ambao wajui kuwafuatilia na ili wapate kuwa na wenyewe wanajua, ah, huyu sio fulani ndo ameandika hii ngoma.
Ipo hivyo.
Wanaweza wakafanya kitu gani ili na wenyewe wao wanajua, wana sijui nisemeje, ili na wenyewe wao wanafuatilia waseme huyu atakuwa sio Alaska wala ni mtu fulani.
Na ukiona watu wanakisia hivyo, ina maana kwamba kuna nyimbo zako ambazo uliwahi kuandika before
Wanazijua tayari manake.
wanazijua tayari, afu wakija kuona mabadiliko fulani, ndio mtu anaweza kabadilika, lakini atasema kwamba eti kumegusa mkono hapa.
Ah, yani amezidisha.
Sio kawaida.
Ya, yani ndo mara yangu ya kwanza kujua
Labda sasa pengine tuseme kwamba eti ame okay, see, au tuseme amesema kwamba eti amedevelop afu amejifunza kutunga na kuandika.
na kuandika.
Si ndio kutunga huko? Kuandika ni kutunga sasa.
Okay.
Yeah.
Ah, basi nina swali nyingine hapo hapo tu, baada hatuwezi enda mbali. Sasa hivi kunaweza kuwa msanii bora ambaye hajui kutunga nyimbo zake mwenyewe au inawezekana kweli?
Kutunga aje like sijaelewa. Kutunga wimbo.
Mimi Frank nataka nianze kuimba. Alafu mara pap nakuja kwako unaniandikia. Sijui hata kuingiza melody, unanifanyia kila kitu. Mara pap natoa ngoma yangu na inapanda kwenye trending, mambo yanawaka.
Unaweza
Nyingine inapanda na kuwa maarufu. Wakati wewe uliyeniandikia bado upo chini. Hivi inawezekana kweli?
inawezekana kwa sababu unajua kitu kutoka ni kama vile unataka kumaanisha kutoka kama kutrend, it's like ni Mungu mwenyewe anajua kwamba eti ni time ya kutoka. Wewe unaweza ukawa umeanza miaka na miaka, lakini ikifika kwamba eti ile si mfano mwaka 2025 ukatoboa, lakini uliaso kwanza. Kuna wale ambao unakutaga wanapanda, anatafuta na wanashuka kimoja. So inaweza katokea kwa sababu yote ni maisha. Si unajua Mungu ndiye anajua kwamba eti ni ya kutoka muda huu na kutoka muda huu. Kila mtu na muda wake.
Okay, asante kwa majibu yako.
Yeah. That's
Umezidi kutuelimisha kwa hiyo.
Ya, labda kabla tujaenda mbali zaidi, kipindi ulianza kabisa usanii wako ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo?
Changamoto kama nilivyokuambia tu hapo awali, tulikuwa na mastudio.
Ndiyo.
Yaani kama kuchukua radio weke hapa na simu connect uanze kurekodi.
Mhm.
Yeah, itakuwa ni hivyo, lakini tunashukuru Mungu tumekuja huko Maulaya, tumekuta vyombo vipo sawa. Sasa hivi ukienda kambini kule inakuwa ni full charge, watu wanakuwa na rekodi, wanapiga kweli kazi.
Mhm. Hiyo tu ndo changamoto.
Yeah, ndio
Labda kwa wazazi au tujia changamoto yoyote.
wazazi hawanikatazi kivile, but huwa hawafurahishi kwa sababu unafanya kitu ambacho kimekiukana na dini.
Ndiyo. Mhm.
Then lakini hawakatazi sana kwa sababu wanajua ninachokifanya ni kipi.
Ndiyo.
Maamuzi ni kwangu, niteleze mimi.
Okay, hivi kuna kazi yoyote ambayo umeshawahi kuifanya na wazazi wakakupongeza?
Sio kunipongeza
Kwenye ngoma zako yani.
Kwenye ngoma zako labda.
lakini wanazipenda.
Wanafurahia.
Hujawahi kukutana na pongezi yoyote ya wazazi labda? Hata watu wa familia
Ndio familia ndio wapo wengi tu.
wanapenda lakini hawakupongezi.
Wanapenda wananipongeza, kuna ambao wananipongeza.
Wengine hawakupongezi.
Lakini kwa wazazi hapana.
Kwa wazazi hapana.
Ndio au hapana?
Kwa sababu ni kitu ambacho wao hawafurahishi mimi nifanye. Unajua usanii wanaita kwamba wanasema kwamba ukiwa msanii ni unajihusisha na shetani, sijui unajihusisha na madini.
Ni watu ambao watulie.
So wanaona kama ni vitu ambavyo si poa kwa watoto.
Mhm.
Alaska, sawa, ulivyosema ni vizuri. Na swali moja hapo hapo tu bila kwenda mbali. Nataka nijue Alaska, nimewahi kuona ngoma zako nyingi. Je, Alaska una management?
Mimi sinaga management na huwaga sijifeel kuwa na management.
Haya, sawa. Wazazi hawakupongezi. Hauna management, unafanyaje kwa kutoa ngoma zako?
Yes.
Mimi
Yeah.
tunafanya kazi na tunapofanya kazi tunapata kidogo. Kile kidogo tunachokipata tunajua tunakigawa vipi kwenye mahitaji ya familia, ya mimi mwenyewe na muziki wangu. Sasa
Kwa hiyo kwa upande wako unaona vyote vinatosha, ukifanya kazi, kulipia mziki wako, kulipa renti, kula nyumbani, kila kitu, kulipa gari lako, kila kitu, unaona yani mshahara wako unatosha kwa kila kitu.
yeah. Yeah, of course inatosha.
Vipi, unapanga kuoa? Maana kwa gharama hiyo sidhani kama utafikisha zile K20 ambao watu wanaoa sasa hivi.
20K.
Kwa kuoa hapo, of course ni ndoto za kila mwanaume na kila mwanamke kuoa, lakini wanapotupeleka wazazi wetu ni noma sana.
Yeah.
Tunaunguzwa. Tunaunguzwa of course. Kwa sababu unajua sasa hivi inakuwa ni kuoa nani ndo ngapi?
Yeah.
Laki, kuna wengine wanaolewa 500,000 sasa hivi.
Yeah, tumeona yeah, kuna hivyo nadhani hiyo nani hiyo post imetrendi sana kwenye mitandao, hata
Second K.
Ngapi?
kwenye ukitembelea Afro-voice TV utaona mwanamke ambaye ameolewa 50,000 za dala, sijui.
Like eko yes, ndio hivyo sasa, ndio hivyo kama ni hivyo hivyo tu 500,000 tuseme 100,000 tunafika huko.
Yeah, ndio hizo.
Yeah, okay, Alaska Simba. Unavyoongea inamaanisha kwamba wewe uko kinyume na hizo sheria za kusema kwamba kuoa pesa nyingi. Tulitaka tujue, je, hivi Alaska Simba una mchumba?
Kwanza siwezi kupinga kuhusiana na masuala ya kusema kwamba eti nimetoa 20 nani 50,000.
Yeah. Ndiyo. Mhm.
Yeah, 50 ya.
Siwezi sema kwamba niwe kinyume na wenyewe kwa sababu sijui wametizama vigezo gani kwa huyo msichana, na kama imefikia kweli amemuoa, mwanaume amekubaliana na kilichotokea.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Anajua nini kilichokuwa mwanamke.
Ndiyo, lakini umeshakuwa na mchumba.
Mimi kuwa na mchumba, of course, why not?
Wow. Kwa hiyo ikitokea na wewe mchumba wako wamesema kwao kwamba aolewe 50K au 20K unaweza ukafanyaje?
20K, 50K.
Ndiyo.
Tunaangalia vigezo vinakizi hizo pesa.
Mhm.
So lazima tufanye hivyo.
Labda ni vigezo gani?
Vya watajua wenyewe sasa wazazi kwamba eti hiki tunatakiwa tufanye hivi.
Ndiyo.
Hiki mimi sasa kwamba eti nitacho kusema hapa kwamba ni mtu hivyo na lakini
Haya, kwa upande hapo hapo kwa upande wako vigezo gani ambavyo vinaweza ikakusababisha utoe hizo 20K?
Okay. Yes.
Kwa gisi gani unavyoangaliaga mwanamke? So unajua siku hizi Harmonize amekwambia yeye aachane na mizigo. Sasa wewe kwa upande wako unaangalia kitu gani ambacho kinaweza kikakupush mpaka utafute hizo 20K?
Kwa upande wangu vigezo si vingi sana.
Mhm.
Tuseme kwamba unajua nikisema kwamba masomo nitakuwa kidogo nadanganya kwa sababu hata wazazi wetu wengine hawakumaliza masomo walishata na bado wameolewa na wanadumu na ndoa zao.
Lakini wameolewa. Ndiyo.
Kwa hiyo siwezi sema kwamba eti mtu kuwa kwenye daraja fulani ya masomo ndio kwamba eti atadumisha atakuja kuna. Mimi nitaangalia tu msichana kwamba kigezo cha kwanza tu kwamba je, utakuja kulinda familia yangu?
Mhm.
So vitu kama na hivyo. Hicho naweza sema cha kwanza. Ni mengi lakini nasema hicho tu kidogo.
Ya sawa, Alaska Simba kwa sasa hivi ni msanii ambaye ana trendi sana. Tulitaka tujue Alaska Simba waga anapangilia kuoa mwanamke wa aina gani? Labda unakuwa unapangilia kuoa msanii mwenzako
Au Mkristo
Msanii mwenzangu.
au Mkristo.
au Muislamu.
Sasa mimi siwezi confuse mama yangu. Si unajua mama yangu.
Yaani hiyo ndio itakuwa zawadi kwa mama.
Ndiyo.
Nampenda sana mama yangu. So siwezi kumletea muuni kwenye familia yangu.
Ndiyo.
So lazima awe Mkristo.
Mhm, kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba wasanii wa kike ni wauni?
Sina maana hiyo, lakini unajua tuseme kwa sababu
Ndiyo.
Yeah.
wasanii wa kike yaani tuseme ukishajiingiza kwenye masuala ya sanaa, yani unakuwa ni mtu tofauti sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani upo radhi tayari, yani kwa sababu Tuseme tuchukue mfano, kuna wale unakuta anaenda kushuti video anakuwa anashikashikwa. Sasa sisi mpelekea mama yangu mwanamke ambako unamuona anashikashikwa hadharani na wanaume wengine. Kwa nitakuwa nimemkosea adabu mama yangu.
Mhm.
So
Haya, hivi wewe kwenye video yako kuna uwezekano ukamshika mshika mwanamke?
ni normal kwa mwanaume, lakini mimi sipendeleagi sana hivyo kwa sababu mimi ni mtu ambaye kwanza naheshimu sana wanawake. Hata kwenye video zangu sipendagi mwanamke aje kunivalia manguo ambayo rahisi yanaonyesha sana maumbile yake kwa kitu kama hicho.
Hivi ikitokea kabisa umepatana na mwanamke ambaye alikuwa mwimbaji afu akaokoka, akachana mambo ya muziki, lakini kuna zile video bado zipo kwenye mitandao ambayo alikuwa akiguswa guswa, lakini mwanamke kusema ukweli atakuwa tayari ameshaokoka.
Yes.
Sasa itakuwa ni paste way tuseme kwamba eti yani paste yake yani masuala ya nyuma.
Sijui.
Kwa sababu mtu anabadilika.
Mhm.
Anasema lakini ni kitu ambacho kishazoea. Kitu ambacho mkizoea kukiacha ni ngumu, unajua tena. So mwanamke akiwa ameshazoea tabia za hivyo za kushikashikwa, sidhani kama ni sawa. Kwa mama yangu.
Haya, Alaska umekaa usingle muda mrefu. Vipi? Imewahi kutokea ukamposti mwanamke wako siku moja? Au mwanamke wako akakuposti ili watu waseme huyu ni wa kwangu?
Kumposti. Kumposti. Like kumposti aje?
Kumposti tu kwenye mitandao najua.
Kuposti kama kutambulisha watazamaji.
Ili nionyeshe watu sasa huo.
Na ukiangalia Harmonize siku hizi kuachana na Posh Queen haikuchukua hata dakika mbili ipo mtandaoni wameachana.
Sasa huo ni Harmonize, ni akili zake, so mimi sio Harmonize, but sometime yeah, before kipindi cha nyuma sana miaka ya utoto huko tulikuwa tunaposti, lakini tulivyokuwa komaa na kukua kiakili, so niliona kuposti haina maana kwa sababu unaweza kumpost mwisho wa siku ukaja kuaibika.
Ya, hivi mara yako ya mwisho kuposti mwanamke ilikuwa lini?
Mara ya mwisho mimi kuposti mwanamke like ya kumposti kumtambulisha,
Yeah. Kumtambulisha ndiyo.
mara ya mwisho sikumbuki.
Haukumbuki, ni kama mwaka jana.
Ni miaka na miaka.
Ni kama miaka mingapi imepita?
Miaka na miaka.
Miaka na miaka. Au si?
Kwa hiyo hata tukiangalia kwenye
Au unawaogopa wasisikie.
tutaenda kuangalia kwenye mitandao ya Alaska miaka yote. Tuangalie akaunti yake ile alifungua mwaka gani mpaka tuje tumuone huyu mtu ambaye alimpost.
Miaka na miaka. Kwa namposti moyoni tu.
Shahidi nani?
Saidi Mungu. Kwa ndio hivyo.
Ah, okay. Umesema kwamba wewe ni mtu ambaye huwaga unapendelea sana kutumikisha video zako na wanawake ambao wanavaa mavazi ambayo hayapendezi. Labda una kipi cha kuambia watu wanaotumikisha wanawake wengine kwenye video zao?
Unajua siwezi kuwashauria, unajua kuna nyimbo zingine huwa zinahitaji kwamba mwanamke anahitaji kuvaa hivi.
Ndiyo.
Sasa mimi ngoma zangu sana huwa nakadirisha sana ngoma zangu zisionekane kwamba zinahitaji mwanamke awe kwa staili ya kuonyesha maungo yake.
Ndiyo.
Na ndio kitu ambacho mimi mara nyingi sana huwa nahakikisha. Unaona? Watu wanaweza kusema kwamba eti sijawa msanii sijui na nini, lakini ni kitu ambacho kipo moyoni mwangu. Mimi nipo hivyo.
Mhm.
Mara nyingi sana huwa nafanya kazi yangu, lakini huwa mara nyingi nina hofu ya Mungu ndani yangu.
Haya, ikitokea Alaska umeenda ki international, wasanii wengi wanaliaga bana. Mimi hapa nimetoa ngoma nyingi lakini nataka nitoe ngoma za kimataifa, naachana na mambo ya chini chini. Alafu kajikuta hizo ngoma kweli ngoma imetoka na imeenda kimataifa, lakini inahitaji vitu kama hivyo ili milioni. Unaona vitita vya hela vipo kabisa. Hii ngoma ikitoka, bana, unasema hii ngoma itabadilisha maisha yangu. Kwa kisi gani? Ukiangalia audio imeshaenda, unasema nikitoa video hapa, acha niweke gharama, wanakuletea vitu mapigo kama hayo. Kwa upande wako unaweza ukayachukuliaje?
And like kugharamia video
Kugharamia afu ukajikuta kwenye zile gharama lazima mwanamke aonekane kwenye muonekano ule tu ili video iende, na wewe kisha angalia audio ambavyo kiwango ambacho imeenda lazima tu.
nitatoa tu, kwani sio nitatoa
Yeah, utatoa bila mwanamke au?
video, lazima nitoe na mwanamke, lakini itategemea, yaani tuseme mavazi tu. Si unajua international haimaanishi kwamba eti wimbo uwe na maadili mabaya au uwe na maneno mabaya au maneno ya matusi matusi au yaani vitu tuseme ambavyo watoto wengine, watoto ambao, yaani tuseme watoto ambavyo hawezi kusikia.
Au muonekano mbaya.
Unaona?
Mhm.
Intention ni wimbo mzuri. Yaani wimbo unaendaga ni unapendwa na watu. Watu wakipenda wimbo na wakiukubali, sio lazima uwe. Nitakupashia mfano Ed Sheeran, kama unamjua, aliimba hiyo ngoma inaitwa Perfect. Wimbo ni mzuri. Na mpaka leo unaona inaitwa wimbo bora.
Na ukiusikia utasikia utafikiri ulitolewa jana. Kwa na ukisikia hamna maneno mabaya. Kwa wimbo mbaya hauhitaji kwamba eti lazima uwe maneno mabaya.
Haya Alaska, tumekuelewa. Na swali la mwisho ambalo nadhani nyuma ya hilo sitaongeza swali lingine. Ikitokea umeoa mwanamke wako na yeye anapenda awe mwimbaji kama wewe, unaweza ukamruhusu au?
Kwanza anatakiwa kwanza ajue hichi. Sogezeni kamera. Mimi sipendagi mwanamke ambaye yupo kwenye social media. Yaani anakuwa kila muda social media anajipost post, sipendagi. But ikitokea kwamba si unajua sisi baadhi yetu wote tunakuta wanawake wameshazoeana na hizo vitabia vyao. So ni ngumu sana kubadilisha, lazima kidogo mtu ampe muda. Yeye mwenyewe pia atafika, atachoka, atasema ah, najipost post na kati sina, no, sio kama sina support.
Sina support.
Kwa mimi mwanamke ambaye anajifanya kwamba eti awe msanii, mtu ambaye anajihusisha sana masuala ya social media na kwa kama vile ndo sehemu yake. Hapana, sifurahishi. Na kama unajisikia hapo badilisha wale.
Labda unaweza kumtaja hata kwa jina hivi.
Kwa hiyo kwa mfano yeye akitaka kuimba na umeshamuoa, nasema bana, mimi kama nataka tu kuimba, na kama sio kuimba mimi ndo nitakuwa video queen wako kwenye video zako zote.
Kwanza hata yani tuseme hiyo kwenye video queen kuimba, hapana. Siwezi.
Kwa hiyo ukishamuoa na ushamuweka ndani, na yeye huu ndo msimamo wako, nadhani ndo utakuwa mwisho wa ndoa inakuwa
Yaani kwanza yeye ni kwa sababu yani ukiwa unakuja kwangu, yani ukisema nimekuchukua uje kwangu, it means wao kwamba unakuja kunilindia watoto wangu. Sio kwamba uje kufanya kazi ya sanaa, hapana. Yaani unakuja kwangu ni kuja kulinda familia yangu. Tizama.
Kwani Alaska Simba ni mwanasanaa ambaye hapendi wanasanaa wenzake,
Napenda sana sana wenzangu, lakini haina maana kwamba
lakini
sio kwenye ndoa yako.
sio kwenye ndoa.
sio kwenye ndoa yangu.
Ina maana wasanii wengi wanasiri katika mambo haya. Hakuna msanii, kila mtu ukimuuliza, bana, wa kwangu hamna, wa kwangu ni wakulea watoto wangu. Kwa hiyo
Yeah, vitu kama hivyo.
ikitokea sasa mtoto wako na yeye anataka kuwa mwimbaji.
Na sitaki mtoto wangu aje kuwa kama mimi. Ajifunze kupitia mimi, ila sitaki kuwa mimi. Kitu kama hiyo. Usitaki kuwa mimi. Be you. Jifunze kutoka kwangu.
Lakini hujazaa, kwa nini unamwambia mtoto kule wewe hujazaa? Au umeshakuwa na mtoto?
Mimi. In future, kwani unafikiri kwamba hii video itoishi?
Yeah. Ah, okay.
Itaishi.
Inaishi milele hii.
Yes.
So
Wasanii mtuambie katika usanii kuna kitu gani ambacho unahitaji mke wako awe ndani, mtoto wako, ubaki tu wewe mwenyewe.
Yeah, unajua ni kama vile siku zote anasema kwamba eti mzazi ni yule ambaye huwa anakingia familia yake, yani isichafuliwe. Aidha mzazi wa kiume ni yule anayetenga kifua chake mbele kupambania familia yake.
Family.
Sasa mimi siwezi penda kwamba mimi niwe sehemu ambayo sio sahihi kwa watoto wangu, alafu nataka watoto wangu nao pia waje kuwa kama mimi.
Lakini hutaki watoto. Ikitokea wewe umekuwa bilionea na mali zote hizo umezipata kupitia muziki, na watoto wako wanasema hii ndo njia nzuri, baba ameshatengeneza, ametengeneza njia tayari. Hatuwezi tukaenda twende university tena tutafute vyeti vingine wakati tuna njia ambayo baba akatengeneza kwenye muziki, na sisi tunaweza tukaingia kiurahisi. Sijui ikitokea kipindi hicho ushakuwa bilionea, umekuwa PDD, sijui
So pili.
vipi wewe uwezo ukaruhusu mpaka
Cha kwanza nitakachosema ni kwamba alafu kinachotia huruma ni kwamba pesa si kwamba ndio sehemu ya furaha. Aidha pesa, kuwa na pesa nyingi ndio sehemu ya manufaa fulani. No. Hakuna kitu ambacho kinachoshinda furaha ya mtu katika mazuri. Unaona? Kwa mimi naweza penda watoto wangu wakatafute pesa zao katika mazuri.